Hujadisainiwa kukalili mahubiri, moyo wako umedisainiwa kuweka neno la nani? La Mungu tu. Kama hata bora uitwe wewe ni wanasema ni ile kameza Biblia. Ezekia akasema moyoni nimeliweka gombo la chuo. Bora uonekane umefanyaje? Utakuwa hatari. Utakuwa hatari. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wengi anasema alafu ndo anaenda kutafuta neno la Mungu. Lakini neno la Mungu ndio inapaswa likupe wewe kitu cha kusema.
Amen.
Halo, hapa naongea kueleweka, siongei kuhamasisha.
Amen.
Lazima tuwe tunaelewana, kwa sababu tusipoelewana shetani anajua zaidi. Usipoelewa hutoki. Nasema hivi, neno la Mungu ndio linapaswa likupe wewe kitu cha kusema, sio kwamba neno la Mungu lisupport ulichosema.
Cha kuongea.
Neno la Mungu ndio linapaswa lizalishe kitu cha nini? Ukishaliweka moyoni, kwa sababu asili yake lazima litoke, litatoka kama maombi, litatoka kama message, litatoka kama ujumbe. Lenyewe ndo linazalisha cha kusema. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema lenyewe ndio linapaswa kuwa msingi wa kila kitu. Kwa sababu Yesu alifanyika kuwa msingi, alifanyika kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo yeye ndio foundation, lenyewe ndio linakaa chini. Alafu lenyewe linapokaa chini mengine yanakuja juu. Nataka nikuonyeshe, lakini leo kanisa unaweza kukuta fundisho linaanza alafu neno la Mungu, au wewe unajisomea, unasoma kwanza maelezo, unasoma kwanza nani, unashika ubiri fulani bila kuanza na neno la nani? La Mungu, ambalo ndio linapaswa liwe msingi wa kila kitu. Haleluya.
Amen.
Ni hatari, mtu ameokoka miaka 5, mwaka mzima, hana neno la Mungu, hana scripture mpya, hana neno la Mungu. Doesn't know the scripture. Na Yesu akasema mnaangamia kwa sababu hamyajui maandiko wala nguvu za nani? Za Mungu. Scripture, sema scripture. Sema maandiko. Maandiko, hatuishi kwa maandiko, lakini huwezi ukaenda kwenye stage ya neno la Mungu kabla haujapokea nini. Lazima neno la Mungu linakuja katika hatua ya kwanza, inakuja kwa njia ya maandiko. Unasoma kwanza kilichofanyaje? Kilichoandikwa kwanza. Kilichoandikwa. Na usilukie kwenye, wanasema paraphrasing, kwenye kufafanua kabla haujaweka kilichoandikwa. Huwezi kuishi kwa kilichofafanuliwa, unaishi kwa kilichoandikwa kwanza, ndio kidetect